Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba takriban watu 51 wakiwemo wanajeshi wameuawa na wengine 271 kujeruhiwa katika shambulizi la kombora la Urusi kwenye mji wa Poltava katikati mwa Ukraine. Chuo cha kijeshi na hospitali ya karibu vilishambuliwa. Vikosi vya nchi kavu vya Ukraine vimethibitisha kuwa wanajeshi waliuawa katika shambulio hilo. Watu hawakuwa na muda wa kutosha kufika kwenye makazi ya kujihifadhi dhidi ya mabomu baada ya kengele ya mashambulizi ya anga kulia, Wizara ya Ulinzi ya Ukraine ilisema. Rais Volodymyr Zelensky aliahidi kwamba kile alichokiita uchafu wa Urusi kitalipa shambulio hilo na kutoa wito mara kwa mara wa ulinzi zaidi wa anga ili Ukraine iweze kujilinda kwa kufanya mashambulizi yake ya makombora ya masafa marefu. Moscow haijazungumza lolote kuhusu shambulio hilo. Watu waliokuwa karibu waliwaeleza waandishi wa habari madirisha yao yalilipuliwa na mashambulizi hayo. Ripoti za awali kutoka kwa wanablogu wa kijeshi wa Urusi zilidokeza kwamba makadeti walikusanyika kwenye gwaride la kijeshi lililokuwa likifanyika katika taasisi hiyo, lakini wizara ilithibitisha kuwa hakuna gwaride lililofanyika wakati wa shambulio hilo. Kengele zilisikika saa 3:08 kwa saa za huko na kila mtu akaelekea kwenye makazi ya kujificha dhidi ya mabomu, wizara ya ulinzi iliongeza. Yana Kulishova mwenye umri wa miaka 30 alikuwa mmoja wao. Aliamshwa na king'ora cha uvamizi wa angani, lakini hakuwa na wakati wa kufikia makazi ya kujificha. Mbunge wa Ukraine Oleksiy Goncharenko aliliambia BBC kuwa dakika 2 kati ya king'ora cha mashambulizi ya anga huko Poltava na kutua kwa makombora si chochote. Wewe fikiria tu uko kwenye orofa ya 6 ya jengo fulani na unahitaji kukimbilia chini. Je, ni kweli kwamba unaweza kufanya hivi kwa dakika 2? Alisema na kuongeza kuwa hebu fikiria maisha haya na kama hivi mara kadhaa kwa siku. Hatuwezi kuendelea hivi, sio haki. Katika taarifa yake kwenye Telegramu ambayo alithibitisha vifo vya wanajeshi hao, vikosi vya nchi kavu vya Ukraini vilisema uchunguzi unaendelea ili kubaini ikiwa imetosha kufanyika kuwalinda waliokuwa katika kituo hicho kilichopigwa na kombora. Ilithibitisha hatua za ziada za kuhakikisha usalama katika vituo vya kijeshi utaongezeka. Wazima moto wamekuwa kwenye eneo la tukio na vifaa vyao vyote vikiondoa majengo na askari wa jeshi nje wamewazuia. Hapo awali mkazi mmoja wa Poltava, Olena Seduyuki, alisema tahadhari ya uvamizi wa anga ilianza kwa dakika moja tu na kisha milipuko miwili ikatokea. Nyumbani mara moja tulikimbilia bafuni na mtoto, lakini tukakusanyika. Aliongeza kuwa hakuna makazi ya kujilinda dhidi ya mabomu katika eneo letu na inachukua muda mrefu kukimbia mahali fulani. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.